Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, Dar es Salaam, Tanzania. Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Leo tumepata bahati kubwa ya kipekee ya kukutana na ndugu yetu, dada yetu Tausi Mdegelo. Tutapiga naye stori nyingi sana na tutaweza kuyafahamu mambo mengi sana kutoka kwake ambayo hatuyajui. Mambo vipi sister?
Poa.
Naona tabasamu kubwa.
Kawaida.
Hongera, umependeza sana.
Asante.
Sawa. Mara ya mwisho mimi na wewe kukutana ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa duka lako la nguo. Nataka kujua maendeleo yakoje, lakini experience yako na biashara ya nguo kwa sasa imekaa vipi?
Namshukuru Mungu mambo yanaenda sawa. Lakini nilisema mwanzo kwamba pale ilikuwa ni share, kwa hiyo nilikuwa nimeweka biashara yangu. So sasa nimejisimamia, nimeweza, ina maana nimefungua biashara yangu mwenyewe. So namshukuru Mungu, watu wamenipokea. Japo mwanzo huwa ni mgumu, lakini nakaza, napambana. Yeah.
Okay. Umesema kwa sasa umejisimamia mwenyewe, umefungua biashara yako. Nataka kujua kufungua biashara yako ni mazao ama matunda ya kwenye ile biashara ambayo ulikuwa partnership?
Naweza kusema hivyo kwa sababu kama sio mfanya biashara na usipopata mtu ambaye anakuelekeza kuhusu biashara, huwezi ukafanya chochote. Kwa hiyo nilipokuwa pale nimejifunza tufanye kama nilikuwa shule. Kwa hiyo nimeweza, nimejua. Nipo kwenye mtihani kwa sababu huu ni mtihani tufanye. Nimefungua na mimi kisehemu changu. Ndio hivyo, naomba dua.
Sawa, ukiachana na biashara yako ya nguo ambayo unaifanya kwa sasa, huko nyuma ulishai kufanya biashara yoyote ile?
Hapana.
Ni sanaa pekee.
Ndio.
Sawa. Watu wamekuwa wakimuona Tausi na wamekuwa wakikufuatilia sana, lakini kuna baadhi ya watu hawajuijui Tausi ilikuwaje akaingia kwenye sanaa ya Bongo Movie kuigiza.
Historia yangu watu wengi bwana wanajua. Ni historia ambayo nilikuwa nazungumzia mara kwa mara.
Baadhi hawajui.
Ni kwenye kuhangaika kutafuta maisha, kwenye kuhangaika kutafuta mtu wa kunishika mkono ili anipeleke bendi nikacheze mziki, kwa sababu ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa. Yes, nikakutana na kakaangu anaitwa Rashidi, akanambia mimi nafahamiana na mzee Majuto na najua kundi lake lilipo, twende. Kwa hiyo nilitoka Dar nikaenda Tanga. Kwa hiyo nilipokutana na mzee Majuto ndo maisha yangu ya movie yakaanzia hapo.
Kwa hiyo kabla ya movie ulikuwa una dance.
Yeah.
Tutarajie kukuona tena una dance kama ulivyokuwa unafanya mwanzo?
Mimi napenda tu mziki, yani mziki upo kwenye damu. Kwa hiyo napenda tu kucheza. Nyimbo ikipigwa napenda kucheza, kama ni sehemu panafaa kucheza. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho kiko kwenye damu. So siwezi kuwa mcheza band, mcheza show, I mean mchezaji wa bendi kama nilivyokuwa na hisi mwanzo kwamba kule ndo sahihi, lakini nacheza tu mziki for fun.
Sawa. Umekuwa ukijiita rais wa watoto. Tutarajie siku kumuona Tausi ameacha kutumia hiyo kauli ya kwamba rais wa watoto.
Kama nitalefuka nitaacha kutumia hiyo kauli.
Okay, sawa. Tuachane na hilo. Kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mastaa. Baadhi ya watu wanasema kwamba mastaa wanafeki sana maisha. Ukiwa kama mkongwe wa sanaa, mkongwe kwenye game, hili unalizungumzia vipi?
Nishafika kwenye ukongwe.
Wewe ni mkongwe.
Sikuwahi kujua, lakini mimi sijui kufeki maisha ni kufanya nini, kwa sababu mimi naishi maisha yangu halisi. Kama hivi nimekuja hapa tuko location, lakini wanasuka kwa mama hapa jirani. Yes. Naishi kulingana na mazingira ambayo nakutana nayo. Kwa hiyo Kwenye kufeki maisha kwa kweli bado sijui huwa yanafekiwa vipi. Mimi naishi maisha yangu, inapobidi kupanda daladala napanda, inapobidi kupanda pikipiki napanda, inapobidi kupanda gari bajaji, inategemea niko kwenye situation gani na ninaenda wapi. Yes.
Okay. Baadhi ya waigizaji wametoka kwenye uigizaji wameingia kwenye mziki. Wengine wanafanya vitu vyote viwili, anaigiza lakini pia anaimba. Tutarajie kumuona Tausi anaingia kwenye mziki?
Hapana. Siwezi kulisemea sana, lakini sio ndoto yangu kuwa mwimbaji kwa sababu sijui kutunga, hata kuimba kwenye pia sijui. Kwa hiyo sidhani.
Ushikaji wako na Dola ukoje? Hatuwaoni tena mkiwa close.
Ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, lakini tulikuwa tumekutana kwenye kapu. Ni mdogo wangu, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, lakini kwa sababu tulikuwa tumekutana kwenye kazi. Sasa hivi tuko mbali kwa sababu kazi zetu hazitukutanishi tena. Yes.
Pavitra anaendeleje?
Hajambo.
Miaka mingapi sasa?
Ana mwaka mmoja na miezi 9.
Sawa, nimepitia peji yako ya Instagram, nimekuta picha moja umeiposti huko na Mea Shabani, rafiki yako wa muda mrefu, sijui Mr. Pimbi. Nikaona ina zaidi ya like 1000, watu 1000 wamependa picha. Lakini nyuma watu wengi walikuwa wanahisi kwamba wewe na Mea Shabani ama Mr. Pimbi mliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hili labda kwa faida ya Watanzania unaweza kuwaambia nini?
Watanzania bwana wanapendaga picha, caption, story wanaunda wao. Mimi ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu. Tunakutana kwenye kazi. Yes. Ni rafiki yangu sana. Hatuna uhusiano na wala hatujawahi kuwa kwenye mahusiano. Tunapendana tu. Sababu vimo vyetu vinafanana. So kila mtu akimwona kuna mfupi, unajua raha ya mfupi, ukimwona kuna mfupi mwenzio una enjoy. Yes, kwa hiyo nadhani yeye ana enjoy kuniona na mimi na enjoy pia kumuona. Ni rafiki yangu sana, lakini watu wanapendaga zile, wanapendaga kombi, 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 kombe, kombi, kombe, kombi, sijui. Kiingereza kigumu. Wanapendaga kutuona ni tukiwa pamoja hivyo. Kwa tukipiga picha pamoja lazima ilete mgumzo. Tukiwa pamoja karibu, yani hivyo hivyo. So na sisi watu tunapenda kuchezesha akili zao. Muda mwingine tunakuwa tunakutana lakini hatupigi picha. Tukikaa kidogo tukiona tunajisikia kuongelewa jambo, kutabiriwa, tunapiga picha tunaposti.
Okay, yeye pia aliulizwa kuhusiana na ukaribu wako wewe na yeye. Alichokijibu yeye ni kama ambavyo unajibu wewe kwamba nyinyi ni washikaji, mna ukaribu, mnacheka, mnafurahi. Lakini pia alisema kwamba wewe ni mtu ambaye unamwamini sana. Na akasema pia ulivyopata ujauzito, mtu wa kwanza kumwambia kwamba nina ujauzito alikuwa ni yeye Pimbi. Hili lina ukweli wowote na kwa nini awe yeye wa kwanza?
Sasa kama yeye kashasema, mimi naongea nini hapa?
Tunajua labda ameongea tu kama inavyoeleweka yeye ni mtu wa comedy. Sasa watu wanataka wathibitishe kabisa, je, ni ukweli Pimbi ndo alikuwa mtu wa kwanza kujua kwamba wewe una ujauzito? I mean kumwambia.
No comment.
Kwa upande wako wewe una kipi cha kuongea kuhusiana na mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, hasa kwa upande wenu nyinyi wasanii?
Yaani sina maneno mengi, lakini yule ni mwanamke, ni mama. Kwa sisi wanawake tunajivunia yeye. Kwa mara ya kwanza tumepata rais Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, ni mwanamke. Wanasemaga mwanaume ni kichwa, basi sisi wanawake ni kuanzia kishingo na mwili wote. That's why tunajivunia yeye. Atasababisha watoto wetu wengi kusoma kwa juhudi ili na wao watamani kuwa Mama Samia baadaye. Kwa hiyo Pia ameua zile dhana kwamba mtoto wa kike hata akisoma hana faida. Watu wengine hawasomeshi kabisa watoto wao elimu za kuendelea za juu, kwa sababu wanasema mwisho wa siku utaolewa utakaa nyumbani. Na Samia ameolewa, ana watoto wake, lakini pia ni rais. So tunajivunia yeye, tunapenda. Ametoa kimasomaso. Wanawake tumekuwa tunaaminika sana. Wanawake wengi sasa hivi unakuta ni wajasiriamali. Huyu anauza karanga, huyu anauza mikoba online, huyu anauza nguo. Hiyo yote ni kuproud, hiyo yote ametiwa nguvu. Kumbe hata mimi Tausi nikiuza hivi ipo siku nitakuwa juu. Yes.
Na mnatembea kifua mbele. Okay, sawa. Utafurahi kuona miaka ya mbeleni mtoto wako akiingia kwenye sanaa ya kuigiza?
Simchaguli mwanangu, atakachotaka nitamsupport. Akiamua kuwa assistant nitamsupport. Kaamua nitafanyaje sasa? Kaamua kucheza muziki nitamsupport. Hivyo.
Sawa. Kupigwa kwenye mahusiano kunachangia mahusiano kuwa na nguvu.
Na mimi kwangu hapana.
Hutaki kupigwa.
Hapana, sitaki. Tena sitaki kabisa. Yaani sitaki. Yaani sio kujenga mahusiano yanaisha. Unanipigaje sasa?
Wanasema penzi ndo linakolezwa.
Hapana. Sio moto. Nakuelezaje sasa?
Kipigo kinakoleza mapenzi.
Hapana. Kwa nini unipige? Ni mtoto wako mimi?
Mpenzi wake au mke wake.
Hapana, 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 hapana. Hapana. Sikubaliani na hiyo.
Kwa hiyo kama ni ndoa inavunjika.
Inaisha, sio kuvunjika, inaisha. Kuna kuvunjika unaweza ukatengeneza ikaungwa. Inaisha. Kwa nini unipige? Yaani kwa nini unipige? Nimekosa hesabu? Kwa nini unipige?
Umekosea baadhi ya vitu.
Hapana.
Labda umechiti.
Kamchukue sahihi. Wewe kwa nini unipige mimi? Mchukue alio kwa sahihi kaa naye. Unanipiga ili iweje sasa? Ndio ile kuchiti itafutika?
Urekebishike.
Hapana. Hapana. Mimi hapana.
Kwa hiyo Tausi akipigwa kwenye mahusiano ndoa inavunjika.
Yanaisha. Haivunjiki, yanaisha. Mimi sitaki.
Neno moja kwa Tanzania.
Nawapenda.
Lingine.
Anawapenda. Yaani nawapenda, nawapenda, nawapenda.
Okay, la mwisho, ndoa yako lini? Tutarajie kuona ndoa yako lini?
Ndoa ni ahadi. Yes. Kwa hiyo wewe unaweza ukapanga kwamba nitaolewa mwezi wa 12, kama Mwenyezi Mungu hajadhamiria uolewe mwezi wa 12 haitotokea. So ndoa ni ahadi. Siwezi kusema nitaolewa lini. Siwezi kusema nani atanioa, lakini kama Mwenyezi Mungu kanipangia ndoa nitaolewa. Kama sijapangiwa ndoa taishi. Yes.
Sawa. Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepiga stori na dada Tausi, lakini kikubwa ambacho naondoka nacho leo ni kwamba hataki kabisa kupigwa kwenye mahusiano, na ukimpiga basi ndoa inavunjika.
Yanaisha.
Okay, shukrani.
Na asante.